Nimemvumilia sana mume wangu mama, hatua niliyofikia nimeshindwa mimi. Najisikia vibaya sana mpaka najuta kubeba hii mimba.
Sawa, mimi nimekuelewa. Yule ni mwanangu mimi. Nitajaribu kumuita na kumweka sawa. Usihofu mwanangu. Na kingine, kwa hali inavyofikia au ilipofikia sasa, itabidi niongee na mume wako. Uje ujisikilizie huku kwangu kwanza mpaka pale endapo utakapojifungua. Sijui umenielewa mwanangu? Maana yake labda ukikaa na mimi utajisikia furaha, si ndio mwanangu? Maana yake umekuja hapa umenuna, uso umekuporomoka, huna hata furaha kidogo kweli? Hebu tabasamu basi mwanangu. Kuna mama yako. Sawa? Wala usijali, haya yataisha tu. Yule ni mwanangu mimi. Nitakaa naye, nitaongea naye na yote yataisha mwanangu. Lakini unajitahidi kula.
Naumia mama, naumia kama nimetelekezwa.
Najua. Usikae na mawazo sana. Kama hivyo mwenyewe umesema umejifundisha kuvumilia kwa mwanamume, ni vizuri sana. Katika wakwe, mwanangu kapata mke aliyekuwa sahihi. Sawa mwanangu? Mama.
Awaki, habari yako?
Salama. Wewe ni nani? Mbona unaonyesha kunifahamu sana?
Mimi naitwa Champo.
Champo? Mbona mimi sikufahamu?
Ni kweli mimi haunijui kabisa, lakini sicho kilichonifanya nikusimamishe hapa. Nimekusimamisha kwa ajili ya usalama wako.
Usalama wangu? Kwa nini?
Hautakiwi kwenda tena ukweni kwenu.
Nisiende nyumbani?
Kwani mume wako alikwambia nini?
Nisiende nyumbani kwao.
Weka akilini kwako, kutoka sasa hivi usikanyage tena ukweni kwenu.
Yai la maajabu, yai la maajabu, kweli ni yai la maajabu. Yeah, haijulikani limetoka wapi kweli, haijulikani limekuja vipi, haijulikani limetoka wapi, haijulikani limekuja vipi. Hili ni yai la maajabu, la maajabu, limezua balaa
Na umezidi kuchelewa dukani.
Kuna nini tena?
Kuna nini tena?
Eh.
Wifi yako sikaja hapa. Shuti shoga yangu analia.
Ha!
Chozi hili hapa. Ni mama, mume wangu ananitesa mie. Nakwambia akienda kwa muda arudi. Mimi tena macho chini, usinicheke.
Nikae vizuri kwanza.
Nikamwambia hivyo, nikambembeleza bembeleza, futa futa machozi. Na mdomo wake kawa chuchunge.
Kama unavyokujua.
Nikajifunika nakwambia mtandio huku kichwani. Nikataka kama kulia vile.
Ah, wewe ulie.
Sasa kumbe
Mama unajua kuigiza, wewe ulie. Tangu lini? Hatari.
basi shoga yangu tukaongea hapo, nikamwambia shoga yangu, mwanangu mimi nitamweka chini, nitamwambia ya mambo lelelele yatakaa sawa. Upo? Yule akasema haya. Nikamwambia usihofu. Kwa hii hali naiona, uje kukaa hapa usikilizie, utajifungulia hapa.
Akasemaje?
Sawa, nakuja, nitakuja tu kukaa mama.
Anakuja kukaa hapa.
Sasa na akija hapa imeisha.
Akaisha udada.
Nikasema ungekuwepo, malaika yako alikuwepo.
Yeye anakuja kukaa hapa nyumbani.
Sasa kumbe
Tutamchukua mpaka kope jamani. Hatari. Afadhali, afadhali. Maana zile rututu za kutoka nenda nenda kaniletea si kitu gani tunafanyia hapa hapa nyumbani.
Imeisha. Sasa mambo lele lele. Basi ubuyu ulikuwa umenikaa hapa, nilikuwa nakusubiri nije kuyamwaga. Sasa nimeshamwaga, naenda kwenye vikoba hapa. Sasa ndo naenda mwepesi kwenye vikoba.
Umbea tena nishaushusha.
Mimi si nilichelewa nini jamani huko nimekosa ubuyu.
Umeona eh? Sasa mimi acha niende.
Kwenye vikoba.
Sasa kumbe. Eh? Au na bwana mwanangu umeshakipata.
Umeanza tena. Miguu yako unakulaga hapa nyumbani.
Eh?
Uulize natoka wapi? Niache mimi.
Tutamlimisha huyo. Haya.
Kwa hiyo ndo kwenye vikoba.
Mimi naenda.
Haya.
Kuna lingine?
Akata. Mimi naenda kufanya shughuli zangu ndogo ndogo hapa, utanikuta hapa hapa mwanao.
Sasa ukilipata lolote huko usichelewe kunipigia simu.
Lazima nikupigie na leo nimeweka bando atanitambua.
Basi.
Haya.
Ah.
Kaja hapa kukaa. Haya. Kazi anayo.
Yai la maajabu, yai la maajabu, kweli ni yai la maajabu.